Amen. Antifoni yetu na Zaburi, vitabu vikubwa kurasa 383, vitabu vidogo kurasa 284. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Alikuwa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Ee Bwana, usikie kuomba kwangu.
Kilio changu kikufikie.
Usinifiche uso wako siku ya shida yangu.
Unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi.
Maana siku zangu zinatoweka kama moshi,
Na mifupa yangu inateketea kama kinga.
Kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako.
Maana umeniinua na kunitupilia mbali.
Siku zangu zi kama kivuli kilichotandaa,
Nami ninanyauka kama majani.
Bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele.
Na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi.
Wewe mwenyewe utasimama
Na kuirehemu Sayuni.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe. Kwani Yesu alikuwa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunawaombea wote wanaingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu.
85 uliyesulubiwa. Bwana akae nanyi. Tutaimba mafungu mawili huku tukisalimiana na walio nje waingie. Namba 390, Bwana asema. Bwana asema.
Nimtume nani? Nani atakayekwenda badala yangu? Nani atakayekwenda badala yangu? Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume
Leo ni siku ya Bwana ya pili kabla ya Pasaka, na ya siku inasema Yesu aliomba kwa ajili yao na jiweka wakfu mwenyewe ili na hao watakaswe katika kweli. Tuombe. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, uliyemweka mwanao Yesu Kristo kuwa kuhani mkuu na mpatanishi wa ulimwengu wote, utujalie kuitegemea dhabihu yake moja itoshayo milele na kusaidiwa siku zote za maombezi yake ya mbinguni, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishie na kumiliki milele. Amen. Amen. Na sasa tusikie somo letu la kwanza kwa mzee wa kanisa aliyeandaliwa.
Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Somo la pili tunalipata kutoka katika kitabu cha tatu cha Musa kinachoitwa Mambo ya Walawi, mlango ule wa 14 aya ile ya 21 hadi ile ya 32. Kitabu cha tatu cha Musa kinachoitwa Mambo ya Walawi, mlango ni ule wa 14 aya ile ya 21 hadi 32, na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Amen. Tena kwamba ni maskini naye hawezi kupata kiasi hicho, ndipo Atatwaa mwana-kondoo mmoja wa kiume awe sadaka ya hatia ya kutikiswa, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, na sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kuwa sadaka ya unga, na logi ya mafuta, na hua wawili au makinda mawili ya njiwa kama awezavyo kuwapata. Huyo mmoja atakuwa sadaka ya dhambi na wa pili atakuwa sadaka ya kuteketezwa. Hata siku ya 8 atawaleta kwa kuhani mlangoni pa hema ya kukutania mbele za Bwana kwa ajili ya kutakaswa kwake. Na kuhani atamtoa huyo mwana-kondoo wa sadaka ya hatia na hiyo logi ya mafuta, naye kuhani atatikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Kisha atamchinja mwana-kondoo wa sadaka ya hatia, na kuhani atatoa katika damu ya sadaka ya hatia na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume. Kisha kuhani atamimina sehemu ya hayo mafuta katika kiganja cha mkono wake mwenyewe wa kushoto. Kisha kuhani atanyunyiza baadhi ya hayo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto kwa kidole chake cha mkono wa kuume mara 7 mbele za Bwana. Kisha kuhani atatia mengine katika hayo mafuta yaliyo mkononi mwake katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume, juu ya mahali pale penye damu ya sadaka ya hatia. Na mafuta yaliyobaki katika mkono wa kuhani atayatia juu ya kichwa cha huyo atakayetakaswa, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana. Kisha atasogeza hao hua mmojawapo au hao makinda ya njiwa mmojawapo kadri awezao kuwapata, hata kadri alivyoweza, mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa, pamoja na sadaka ya unga. Na huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake huyo atakayetakaswa mbele za Bwana. Huyo ambaye ndani yake mna pigo la ukoma, ambaye hawezi kukipata hicho kipasacho kutakaswa kwake, sheria yake ni hiyo. Na hilo ndo neno la Mungu.
Neno la Mungu ni mwanga na njia zetu, tumwombe tutakapopita. Amen. Na tukiri imani yetu inafunga sisi na Wakristo ulimwenguni mote, imani ya mitume na muamini